Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula San ameshawahi kuitoa mapema mno. Ndugu zangu, siku ya leo hatutaingia ndani ya Kalata DMC wala ndani ya Biblia Kalata Mbale. Leo tutaingia katika kitabu cha Biblia za kisasa na tema kama jinsi mnavyoiona, lakini leo pia ni kwa namna ni mafundisho ya kipekee naweza nikasema pia, kwa sababu nitachukua muda pia kuwajibu wale ambao wana maswali ambao niliwahi kusoma maswali na pia kujibu wengine ambao bado wana utata kidogo kuhusiana na maswali ambao wanauliza. Mtume Petro alidanganya juu ya Roho Mtakatifu. Mtume Petro alidanganya juu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tema ambayo tutaenda kuiongelea, lakini mwisho nitatoa pia majibu kuhusiana na maswali ambayo nimeshawahi kuulizwa na ambayo nimejaribu kujibu, lakini najua kwamba itakuwa ni ngumu zaidi sana kwa wengine kuelewa. Kwa hiyo nitaenda kutoa majibu hapo mwisho wa kipindi hiki. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona, nimesema mafundisho ya leo ni ya kipekee kabisa. Yaani tunaongea kama kaka dada, kama jinsi tunavyojuana kabisa, watu weusi kabisa, kama vile kaka yenu. Ehe, tunaongea, naongea na wewe kama vile dada yangu, kama vile kaka yangu, kama vile mama yangu, au mzazi wangu, au kama vile baba yangu. Hivyo tuongee kwa sababu ni katika hili ndio maana tuko hapa kila mara, na mtambue kwamba Biblia kama jinsi mnavyoiona, walio wengi wanauliza maswali mengi kwa sababu tunaitumia Biblia hiyo, tunaitumia na katika kutumia kwetu Biblia inakera watu wengine, wanasema kwa nini mnagusa Biblia wakati nyote mnasema kwamba hii Biblia ni uongo, kwamba hakuna ukweli. Sasa mbona mnatumia tumia maandiko humo? Mbona mnasema sema tena mengine, references zenu tena zinatoka humo humo? Tumeshawahi kuongea na tutaongea tena na kuambia kwamba ndugu zangu, hii Biblia ambayo uko nayo wewe utambue na uelewe kwamba sio Biblia ya dini fulani. Sikilizeni kwa makini. Biblia ikiwa mjuu ni historia ya familia. Narudia tena, Biblia ni historia ya familia moja. Hiyo Biblia yote ambayo kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya familia hii moja, na hiyo familia ni mtu mweusi, ni historia yake. Yaani wanaweza wakaongelea kuhusiana na babu, bibi, shangazi, nini, ni historia ya familia tu, kwa sababu mtu mweusi ni mtu huyu mmoja, hajalishi sehemu gani anapatikana, aidha lugha gani anaongea, yani awe mweusi tu, yani ni familia, yani ni mtu mmoja, wametokana na mtu huyu mmoja. Sasa ni hiyo hiyo historia ambayo sasa hawa wahuni ambao ni wakoloni ambao walioweka wazazi wetu, wazee wetu wasioanzishwa katika utumwa, ndio watachukua hayo maandiko na kuyafanya kwamba ni ya kwao, kwamba ni yao. Sasa hapo ndipo na sisi watoto kabisa wenye historia kabisa ambao tumeshafunguka, tumeshapata ufahamu huo, ndio tunasimama sasa na kudai kilicho chetu, na tunawaambia kwamba mambo yetu mumeyabadilisha, hayakuwa hivi, hayakuitwa hivi, hayakusemekana hivi. Kwa hiyo yaliitwa hivi, yalisemekana hivi, yalikuwa namna hii. Hivyo ndivyo tunavyosema. Sasa ili kwamba tupate kuwaonyesha kwamba ndio hivyo, sisi tunaingia ndani ya Biblia, tunaambia angalieni jinsi wamebadilisha mambo yetu hapo. Eh? Hivi kwa kweli wao wana akili kweli? Tunaonyesha hapana, angalia historia yetu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ndio tunaenda katika uhalisia, tunawaambia ni hivi. Na hatujasema kwamba mambo yote ambayo yako ndani ya Biblia kwamba ni uongo. Hilo tumeshawahi kuongea kila wakati. Kuna baadhi ya mambo ambayo bado yamo ya ukweli, lakini uongo ni mwingi sana. Sasa wakati unapochanga sasa uongo na ukweli, ebe, lazima uwe na ufahamu wa namna gani unaweza ukachambua sasa, ujue kwamba huu ni ukweli na huu ni uongo. Sasa huu ufahamu sisi hatukuwa nao, tulikuwa hatujui chochote, na ndio maana tulikuwa tunaamini tu na tunakubali kwamba ni ukweli tu, lakini kwa sababu tumepata hii neema, Ndio maana sasa mwalimu anakuja kutuonyesha kwamba angalieni, someni hapa, nasoma. Ah, umeona gisi wameongea hapo eh. Someni pale eh, mmesikia eh. Mnaona tofauti eh, kweli. Hichi ndio kitu ambacho amekuja kutufanyia. Sasa walio wengi huwa wanapandwa na hasira mapema, na mimi nasema hasira haijengi. Hasira inabomoa, na hasira haina umuhimu wowote kama si kulingana na ukweli. Kwa hiyo historia ni ya mtu mweusi, historia ni ya mababu zetu, historia ni ya mapatriaki wetu na mamatriaki wetu waliopita katika dunia hii, wote ambao walikuwa ni weusi, lakini historia yao ikabadilishwa. Historia ni ya kwetu, sio ya kwao. Wale wanaojifanya kwamba ni ya kwao, ni historia yetu sisi. Kwa hiyo mtu mweusi anapochukua Biblia anasoma, atambue kwamba anasoma historia yake, asiweke akilini mwake kwamba anasoma historia ya dini fulani. No, hapana. Yaani achukue kwamba hivi niko nasoma historia yetu ambayo waliichakachua, ambayo walibadilisha, ambayo waliingiza ujanja, walibadilisha majina, walibadilisha sehemu za kuzaliwa, walibadilisha hiki na hiki. Hicho ndio kitu ambacho mtu mweusi anatakiwa kukielewa. Na wewe mtu mweusi, ikiwa utaendelea kusoma Biblia na unafikiri kwamba unaposoma kwa mfano historia kwamba inahusu wale walio pale Palestini, ah, kaka, utasoma na hautaelewa hata kitu chochote. Lakini ukianza kuelewa haya ambayo nakwambia, na unapoingia katika ufahamu huu na unaingia katika kusoma Biblia na ukitambua kwamba hii historia ni yetu sisi watu weusi, lakini kuna mambo walibadilisha. Na wakati utakapoingia katika ufahamu na kuanza kusoma, utaona namna utakavyoelewa mambo yatakuwa ni tofauti na jinsi ulivyokuwa ukisoma soma haraka haraka. Hilo ndio jambo ambalo ni la msingi. Sasa tuguse kwanza kidogo kuhusiana na Mtume Petro alidanganya juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kitu cha kwanza, yeye anapoitwa Petro ni tayari wameshabadilisha historia ya patriaki wetu. Yeye hakuitwa Petro, lakini jina lake halisi aliitwa Dale. Dale jina lake ni jiwe. Naona ndugu zangu, kwa hiyo wameanza kubadilisha. Kwa hiyo Petro ambaye watamuita ndani ya Biblia, huyu hajawahi kuwepo. Petro wa Biblia hajawahi kuwepo, lakini mhusika halisi alikuwa anaitwa Dale. Ndiye wakachukua historia yake halisi wakaunda hilo jina la Petro, Pierre, John, hapana John, wanasema na Peter, wakaunda hii nani hayo majina na hii historia yake wakaichakachua, wakaacha mengine ambayo ni kidogo nzuri na mengine ambayo ni ya ovyo ovyo, wakachanga, wakaunda huyo kwamba anaitwa Petro. Hivi ndio mambo ambayo walifanya fanya. Sasa mutaangalia gisi yeye mwenyewe Petro, ili kuonyesha kwamba huyo walimchakachua kabisa, kwamba sio mhusika mwenyewe, ndio mtaona kwamba hata maandiko ambayo yameandikwa hapa ambayo tutaenda kusoma mtaona kweli kweli kwamba kweli alichakachuliwa huyu jamaa, sio yeye, sio mhusika. Naomba mwende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza ndani ya Biblia za kisasa, Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 15 kwanza inasema hivi: siku moja baadaye Petro alisimama kati ya wale ndugu waumini ambao walikuwa wamekusanyika wote, jumla watu 120. Hivyo anaanza kusema, mstari wa 16 akasema, ndugu zangu, ilikuwa lazima ile sehemu ya maandiko matakatifu itimie, sehemu ambayo Roho Mtakatifu kwa maneno ya Daudi alibashiri, kubashiri tena, okay, alibashiri habari za Yuda ambaye aliwaongoza wale waliomtia Yesu nguvuni. Kwa hiyo Petro anasema hapa kulingana na jinsi tulivyosoma hapa, anasema ndugu zangu, ilikuwa lazima ile sehemu ya maandiko matakatifu itimie, kwamba kuna maandiko matakatifu yaliyoongelea kuhusiana na mfalme Daudi, na hayo maandiko matakatifu yaani ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu yeye ndio alitoa hayo maneno akampatia Daudi, Daudi naye akaongea. Sasa mnaposoma katika Matendo hivyo sura yake ya kwanza mstari wa 16, walio wengi wanaishia tu hapo kwamba ili maneno yapate kutimia ambayo yaliongelewa na Daudi. Daudi tunajua kwamba ana kitabu aliandika. Sasa unaposoma mambo kama haya, ni vyema ufanye chini juu bidii ili utafute ujue ni nini hasa Daudi alichokiongea kuhusiana na huyu Yuda. Hivi ndivyo watu wanajifunza, sio tu kwa sababu wanasema kwamba imeandikwa tu. Unatakiwa kuelewa ni nini kilichoandikwa. Ndio maana yeye Matendo Petro atatuambia kile kilichoandikwa katika kitabu cha Daudi, yani katika maneno ya Daudi, katika unabii ambao Daudi aliutoa, ambaye alipewa na Roho Mtakatifu, atakiongea. Alafu sisi sasa, kwa sababu tumeshapata ufahamu, ndio tutaenda kwenye sehemu ambapo huyu Daudi aliongea hayo mambo, tupate kuona, je, yale ambayo Petro anayoyaongea kuhusiana na Daudi ndivyo Daudi alivyoyaongea? Je, yule mhusika ambaye Petro anaongelea ambaye ni Yuda ndiye mhusika kweli kweli ambaye Daudi alimwongelea katika kitabu chake? Mnaona, hivi ndivyo watu wanajifunza namna gani kuelewa mambo. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, tunaenda sasa kwenye mstari wa 20, twende kuona ni nini ambacho Petro amesema alichokiongea Daudi kuhusiana na Yuda, na huyu ni Yuda ambaye wataita Yuda Iskarioti. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 20, basi imeandikwa katika kitabu cha Zaburi, ndivyo tulivyosema, makao yake yabaki mahame, makao yake yabaki mahame. Mtu yeyote asiishi ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya makao yake. Huyo mtu tutamjua ni nani. Tena imeandikwa mtu mwingine achukue nafasi yake ya huduma. Moja kwa moja hapa inaongelea Yuda kama jinsi walivyoelezea, kwa sababu tunajua kwamba wakati ambapo walivyosema kwamba Yuda hakuwepo tena, walifanya chaguo tena, wakaitana mitume, alafu wakapiga kura, kura ikamwangukia mtu mwingine ambaye alichukua nafasi ya Yuda. Huyu anayeongelewa hapa ni Yuda. Hivi sijui kama naelewa vizuri sasa. Lakini pia wanasema kwamba huyu Zaburi inasema makao ya nani? Ya huyu Yuda, kwamba yatabaki mahame, na mtu yeyote hatakiwi kuishi ndani ya makao ya Yuda kwa sababu alifanya mambo ya ajabu. Amefanya mambo ya ajabu. Sasa tuende sasa kwenye Zaburi ambapo wao wamenukuu, wametoa haya mambo kuhusiana na Yuda. Twende kuangalia ikiwa kweli kweli Zaburi ya huyu Daudi iliongelea Yuda, ndiyo haiza hapana. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 69, 69, 69 mstari wa 25 inaanza kusema hivi: kambi zao. Kuna tafsiri zingine zinasema makao yao, kama jinsi tulivyosoma kwenye Matendo ya Mitume. Kwa hiyo wengine wanaweza kusoma makao na kuna sehemu nyingine watasema kambi. Kwenye Zaburi wanasema hivi, kambi zao ziachwe mahame. Kwenye Matendo tuliona kwamba imeandikwa kwamba makao yake yabaki mahame, lakini Zaburi 69:25 inaweza kusema kambi zao ziachwe mahame. Ina maana kwamba Zaburi anaongelea watu wengi ambao wana makambi, wana kambi, kila mmoja kambi, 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 kambi. Sasa kambi zao zinatakiwa kubaki kuwa ukiwa, kuwa mahame kabisa. Bali Matendo yeye ametuambia kwamba inahusu mtu huyu mmoja, kwamba ni makao yake yabaki mahame. Moja kwa moja tunaona kwamba kuna utofauti ambao umeshaanza kuingia. Maana hapa Zaburi haikutoa unabii kuhusiana na Yuda, bali iliongelea unabii kuhusiana na watu wengi waliokuwa na kambi zao, waliokuwa na makao yao. Kambi zao ziachwe mahame, asiishi yeyote katika mahame yao, hapana katika mahame yake. Hivi sijui kama unaelewa vizuri. Mstari wa 26, maana wanawatesa wale uliowaadhibu, wanawaongezea majeraha wale uliowajeruhi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba Petro alichokiongea kuhusiana na Roho Mtakatifu kwamba alimwambia Daudi kuhusiana na mtu mmoja mahame yake aza makao yake yawe ukiwa, anasema uongo, kwa sababu Zaburi hajaongelea hata kidogo kuhusiana na Yuda, bali anaongelea kundi za watu, watu wengi. Kwa hiyo Tungebaki tu kwenye Matendo ya Mitume tu pale bila kwenda kuangalia ni wapi ambapo huu nabii umeandikwa, aidha haya mambo ambayo Daudi alimeongea, tungekubali tu na kubaki tu pale kusema kwamba yes, iliandikwa na imeandikwa, lakini haujaenda kuchunguza kama kwelikweli gisi wanavyosema imeandikwa ndivyo ilivyoandikwa. Hivyo mnaona namna gani mnavyotakiwa kuchunguza na kuangalia namna gani Biblia inavyoandikwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi 18. Anaendelea kuongea, tunaendelea tena kwa sababu hilo ni jambo la kwanza. Petro anaendelea kusema tena, Yuda alikuwa mmoja wa kikundi chetu, maana alichaguliwa ashiriki huduma yetu. 18. Yeye alinunua shamba kwa zile fedha alizopata kutokana na kitendo chake kiovu, akaanguka chini, akapasuka na matumbo yake yakamwagika nje. Kwa hiyo hapa tayari tunajua wanasema kwamba Yuda yeye, kwa sababu wakati alipoenda kumuuza huyu wanayesema Yesu, alipewa pesa, alipewa vipande 30 vya fedha. Sasa hiyo fedha aliyoipata kwa mujibu wa Matendo sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi 18, anasema kwamba hizo fedha akafanya nini? Alienda akazinunua, akanunua shamba kwa hizo fedha, kutokana na hicho kitendo kiovu ambacho ni cha usaliti kwa mujibu wao, akanunua shamba lake. Lakini wakati kama alikuwa anaenda wapi, akaanguka chini, akapasuka, matumbo yake yakamwagika nje, boom! Ina maana kwamba alifariki huyu jamaa. Lakini kuhusiana na kitendo hicho cha fedha, mkisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 27 mstari wa 3 inasema tofauti na gisi Matendo ya Mitume 1:17-18 inavyosema. Maana Mathayo 27:3 yeye anasema namna gani? Hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha. Sasa Matendo yeye 1:17-18 anasema kwamba Yuda alinunua shamba na hizo fedha 30, hizo vipande 30 vya fedha. Lakini Mathayo anakuambia hapana, yeye alipoona kwamba amemsaliti na kwamba wamemhukumu Yesu, yeye akajuta, hizo pesa hakwenda kununua shamba, bali alizichukua akaenda kuwarudishia makuhani wakuu. Wanatakiwa kuelewana. Mathayo na Matendo wanatakiwa kuelewana, ili nasi pia ambao tunatakiwa kuamini abe tupate kuamini. Hivi tukisema kwa mfano, mimi nichukue kwamba nakubaliana na Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi 18, kulingana na Biblia nitakuwa niko sahihi. Sasa mwingine akisema kwamba mimi naamini Mathayo 27 mstari wa 3, naye pia kwa upande wake atakuwa yuko sahihi. Sasa wanapokutana wawili hao, huyu anasema kwamba hey, alirudisha pesa, mwingine anasema kwamba no, hakurudisha pesa, alienda kununua shamba. Vita havijaingia mgogoro haujaanza, mjadala haujaanza. Kwa hiyo haya mambo yote yamewekwa kimakusudi ili watu weusi bado waendelee kubebana bebana tu, alinunua, alifanya hivi, alifanya hivi, na muda unaendelea, wenzenu wanaendelea kuiba mali zenu, wanaiba, wanaiba, wanapeleka, nchi zao zinaendelea kubadilika, sisi tuko pale tu, mijadala mijadala mijadala. Naambia acheni hivi jinga, acha tuwawekee tena na nani na teolojia. Mnajua maana ya teolojia? Teo maana yake ni Mungu. Loji, aiza loji ni kama vile ni elimu. Yaani teolojia ni kama vile ni elimu ya kujifunza Mungu. Unaweza ukajifunza Mungu namna gani? Maana nyinyi mnasema kwamba Mungu hachunguziki, njia za Mungu, njia za Bwana hazichunguziki. Na tena hiyo hiyo Biblia inasema kwamba hata Roho wa Bwana anachunguza mambo ya ndani tena ya Mungu. Sasa mbona hamueleweki? Kwa hiyo kikawaida, maana tukiangalia kabisa kikawaida, hata kuhusiana na swala hili, kitabu cha Zakaria pia kiliongelea kuhusiana na hili kwamba pesa alienda kurudisha, lakini kwa namna gani hawa wanakuja kusema kwamba alinunua shamba? Alafu kama utumbo ulitoka nje akaanguka, yaani akafariki. Lakini kuna andiko lingine ambalo naweza nikawaletea linasema kwamba alienda kujinyonga. Sasa alijinyonga Aiza utumbo ulitoka nje. Alirudisha pesa, aiza alienda kununua shamba. Nyinyi ambao mnajiita Wakristo na ambao mnaamini, amutuambie nini ambacho mnaamini hapa? Alafu walio hapo watasema oh, imani. Unaposoma Biblia usisome kama gazeti, unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu ili kuelewa haya. Hauwezi ukapenya haya, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Petro si mnasema alikuwa na Roho Mtakatifu? Angalia jinsi amefanya mambo yake. Hapo ndipo mtajiuliza huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu wa namna gani? Mjiulize maswali. Tunaachana na hiyo, tunaingia kwenye nyingine. Ah, ndugu zangu, kuwa katika ukweli ni raha. Unapotambua ukweli, unapoanza kujua ukweli jinsi ulivyo, unasema wow, kweli tumepoteza muda wa kutosha sana. Kitabu cha Hesabu sura yake 25 mstari wa kwanza hadi 9 inasema hivi. Hii ni historia nyingine, ni tofauti. Tumeachana na Petro kule, tumwache atulie kwa sababu hajawahi kuwepo, anafanya mambo ambayo si muhimu. Hesabu 25:1-9 inasema Waisraeli walipokuwa huko Shitimu, wanaume walianza kuzini na wanawake wa Moabu. Sikilizeni, eh? Wanawake hao waliwaalika Waisraeli washiriki matambiko waliotambikia miungu yao, nao Waisraeli wakala chakula na kuiabudu miungu yao. Ndivyo Waisraeli walivyojiunga na mungu Baali wa Peori, nayo hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka dhidi yao. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachukue viongozi wote wa Israeli uwanyonge mbele yangu juani. Eh, hatari, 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 hatari. Mstari wa 4 narudilia tena. Si mumeona kitendo ambacho wamefanya wana wa Israeli? Walianza kutembea na wanawake wa Moabu. Kitendo hicho kilimkasirikisha Mungu. Mungu akapandwa na hasira pana mzaa. Ndipo akamwambia nani? Musa, kwamba Musa, wachukua viongozi wote hao wa Israeli, nasema uwanyonge. Sio kwamba labda wapige risasi hizo wakati nani, no. Kunyonga ni nini? Si unafunga kamba alafu pale, na hapo Mungu anaona jinsi Musa anavyofanya, sema yes, you do good, you do well. Uwanyonge mbele yangu juani, ukiwaweka kwenye jua, ili ghadhabu yangu zidi yenu ipite. Kwa hiyo ukiwanyonga tu, na kweli umewanyonga kweli kweli, umewanyonga viongozi hao wote wamefariki vizuri, hapo ndipo hasira yangu mimi Mungu inapita, inatulia. Okay. Na huyo Mungu ndiye amempatia tena Musa sheria huyo, kitabu cha Kutoka 20 kule, usiue. Watu watasema kwamba kama Mungu ndiye amemwambia kwamba huo sasa tatizo iko wapi? Ina maana kwamba yeye Mungu ameshindwa kuua hadi amwambie Musa aende kunyonga na anyonge kabisa. Sijui Musa naye alichukua nini? Alichukua kamba ya nini ya mbuzi, alafu akawafunga nini, akaanza kaona wanaanza kutikizika kule, na hivyo Mungu hasira yake inaendelea kupoa kupoa kupoa, kuona namna gani Musa anavyonyonga watu. Mstari wa 5, Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, kila mmoja wenu amuue mtu yeyote miongoni mwenu ambaye amejiunga na mungu Baali wa Peori. Eh? Ah. Ndio maana tulitoka huko, ndugu zangu. Hii ndio sababu ya sisi kuangalia mambo ambayo tunayasoma. Kuna itilafu, hakuko sawa. Unasoma mambo unasema, sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani Bwana ambaye ni muumba? Yaani analazimisha watu wampende kweli kweli, analazimisha watu wamwabudu. Mbona amempatia mtu hiari? Hiari inamaanisha kwamba mtu afanye kile ambacho anachokitaka, ingawa yeye angependelea mtu afanye kile ambacho ni chema, lakini akiamua kufanya kitu ambacho ni tofauti na chema, shauri yake, mwisho hukumu ipo kikawaida.
Sasa inakuwa namna gani kama hapa vile ana force? Wengi watasema kwamba ya kwa sababu ni taifa teule, taifa ya Israeli, taifa teule. Hata kama ni taifa teule, taifa teule linabaki na hiari yake pia, ili inaweza ikafanya aiza. Hapa Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, kila mmoja wenu amuue mtu yeyote, amuue hey, miongoni mwenu ambaye amejiunga na Mungu Baali wa Peori. Hmm? Wakati huo huo mtu mmoja akamleta mwanamke mmoja Midiani nyumbani kwake. Musa na jumuiya yote ya Waisraeli, ya watu wa Israeli wakiwa wanaomboleza penye lango la hema la mkutano. Walikuwa wanaomboleza kwa nini? Kwa sababu maombolezo walioyafanya, waliua watu, wataanza kuomboleza na walikuwa katika, yani Mwenyezi Mungu alikuwa katika hasira kweli kweli, na haya yote ni maombolezo ambayo watu wanapitia. Sasa wako tu katika maombolezo. Hii kukaja tena mtu mmoja ambaye ameleta mwanamke ambaye ni Midiani tena nyumbani kwake, ili afanye nini? Ili wakulane. Musa na jumuiya yote ya wana wa Israeli wakiwa wanaomboleza penye lango la hema la mkutano. Basi Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Aroni alipoona hayo, aliinuka akatoka katika hiyo jumuiya, akachukua mkuki na kumfuata yule Mwisraeli mpaka hemani, akawachoma mkuki wote wawili tumboni. Maradhi mabaya yaliyokuwa yamewaangamiza Waisraeli yakakomeshwa. Hmm? Awe. Kwa sababu jamaa, sijui kama ulikuwa mchepuko wake, sijui. Hey, baba. Na yeye pia hakuangalia kama watu wanamuona hizo namna gani. Mbo napita na mchipuko, jamaa wanaomboleza, angalia, ye, ameingia nayo ndani. Ah, la, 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 wanafanya kitu gani? Ah, wanafanya yale mambo hapana. No. Jamaa sijui kama ilikuwa ni wivu. Kwa nini wengine hawakuchukua? Ni yeye tu. Oh, huyo mkuki anaenda, yu wako wapi? Kafungua mhm. Hichu, hichu, hichu. Watu wawili wakafariki wote pale pale, na hasira ya Mungu ikatulia. Hivi tunafanya ni mzaa, ndugu zangu, tuko katika maisha halisi, hatuko katika mambo ya kitoto ya kijinga kama haya mambo ambayo tunayasoma hivi. Mnaona kweli haya mambo ambayo nayasoma hapa hivi? Mnaona mambo ya kiroho ndani hivi? Mnaona mambo ambayo ni ya Roho Mtakatifu, hizi utakaso za namna gani, watu upendo kati ya ndugu na nini. Ikiwa unaona mwenzako amefanya kitendo kama hicho kikawaida, na unatakiwa kumwendea, kumuonya, kumuonyesha kaka, dada, sio vizuri mambo kama hayo kufanya me, hmm? Sio vizuri. Wewe unachukua mkuki hup, na kwa sababu Mungu ndio aliamua kwamba mfanye hivyo, mkiona tu nyinyi uweni tu. Musa naye akasema kwa sababu Mungu ameshampatia ruhusa, mkiona huyu huyu uweni. Nao pia wakachukua hivyo, piu, wanaanza kuua. Kwa hiyo haya mambo mnayoyaona katika dini zenu, mnauana nyinyi kwa nyinyi, msijiulize maswali, kwa nini haya yanatokea? Kwa sababu ndivyo Mungu wenu alivyo. Na ninapowaambia kwamba huyo Mungu wenu ni demon yenyewe, mutanitusi, lakini hata mtusi kwenye hiyo level ya matusi nimeshapita kitambo sana. Nilikuwa bado mchanga, ambapo unaponitusi najihisi maumivu sana. Kwa nini wananitusi? Kwa nini hawaelewi? Mimi naona hili naongea hivi na ndugu zangu, lakini wananitusi. Haya mambo nimepita kitambo, nilikuwa bado mdogo, hivi nimeshakuwa. Kwa hiyo wakutusi wanaweza katusi, haitanifanya chochote, lakini najua kwamba naongea ukweli. Hata nikasome tena aka kamstari, kwa sababu leo ni mafundisho ya kipekee kama jinsi nilivyosema. Hata nikasome tena. Na kumfuatia yule Mwisraeli mpaka imani, akawachoma mkuki wote wawili tumboni, tena tumboni eh? Maradhi mabaya yaliyokuwa yamewaangamiza Waisraeli yakakomeshwa. Nani aliyakomesha? Si ni Mungu?
Waliokufa, sikilizeni watu waliokufa kwa hiyo mauaji ambayo Mungu aliamua kwamba muane, waliokufa kutokana na maradhi yale mabaya. Hayo maradhi mabaya nani aliyaleta? Ni Mungu eh? Walikuwa watu 24,000. Ah, ndugu zangu, sio watu 20, ni watu 24,000. Watu wakafa tu piu, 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 piu. Na hapo hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikatulia. Awe, ikatulia pa, hasira ya Mungu ikatulia. Watu wangapi wamefariki? 24,000, si ndio? 24,000, si ndio? Kitabu cha Wakorinto sura yake, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 7 hadi 8. Tumeona wapi huko? Hesabu ametuambia watu 24, si ndio waliokufa? Wakorinto anatuambia namna gani? Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 7 hadi 8. Msiwe waabudu sanamu kama baadhi yao waliokuwa, kama yasemavyo maandiko, kama yasemavyo maandiko, kwa sababu maandiko ndio haya ambayo tumetoka kusoma. Nukta mbili. Watu waliketi kula na kunywa, wakasimama kucheza. Wala tusizini kama baadhi yao walivyozini, wakaangamia siku moja watu 23,000. Watu 23,000. Huu ni uongo. Tumesoma kwamba waliofariki walikuwa 24,000, hapana 23,000. Kwa hiyo ingine 1,000 imeenda wapi? Historia moja, maneno mawili tofauti. Wapi wanaelekea? Ni nini wanapenda? Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yapo. Hasira haijenge chochote, hasira inabomoa, hasira haijengi. Lakini tunaomba kutumia tu mantiki ambayo tumepewa ili kufafanua ikiwa haya mambo ambayo tunayasikia ni ya ukweli, ndio au hapana. Najua mimi mwenyewe ambavyo naona hapa, nami pia nilikuwa katika hizo dini, nilikuwa Mkristo kabisa kwa miaka kabisa, miaka ya kutosha sana. So nililelewa na wazazi ambao ni Wakristo kabisa, wale ambao ni Wakristo kweli kweli, sio Wakristo wa kusema tu Ukristo kwenye mdomo, no, ni Wakristo na wanatenda kabisa Ukristo wenyewe. Na hata kwa wengine hadi muda huu wanaponiona wanauliza, mtoto fulani nini ambacho kilimkuta, mbona ameshaanza kufanya tofauti na wazazi wake? Wazazi wangu walifikiri kwamba walikuwa katika ukweli, ila ikafika wakati ambapo akili ilirudi. Hakika ndugu zangu, nikakutana na mafundisho ya Mzaliwa wa Pili Zulula 100, nikasikiliza, nikasema huyu bwana anaongea ukweli. Nilisema huyu bwana kwa sababu sikuwa najua yeye ni nani. Nikasema huu ni ukweli, sikuwa na haja ya kuambiwa na mtu mwingine. Yaani niliposikia tu ndani mwangu nikasema huu ndio ukweli ambao mimi nautafuta, maana huyu bwana anaongea mambo kama gisi yalivyo na analeta na vithibitisho ndani ya Biblia ili kuthibitisha kile anachokiongea. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli ni mambo mapya kweli, siwezi nikawalaumu, maana tuliingia katika hali ambayo ni ngumu sana. Wazungu walifanya kazi ya kutosha sana ya kuhakikisha kwamba wanafuta, wakupenda kufuta historia yote ya mtu mweusi. Mtu mweusi aonekane kama labda hajawahi kuwa hata na historia hata wakati mmoja. Lakini pamoja na hilo, neno likaruhusu kwamba kipindi hiki ambacho tuna ufahamu huu, mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San apate kujidhihirisha, apate kutokea katika nyakati zetu.
Hii neema ambayo tumeipata sisi, wengine kwenye karne ambazo zinazokuja baadaye watatamani kipindi hiki ambacho sisi tumo. Ingawa wewe ambaye una ufahamu wa kipindi hiki hauoni kitu ulicho nacho kwa wakati huu, ila watu wengine watakao kuja baadaye watasema, namna gani ulikuwa na kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya thamani, lakini hakuwa makini kwa hayo mambo. Haya mambo ambayo naongea hapa kwa leo, naonekana kama mjinga, naonekana kama siko sawa, lakini wakati ambao nakuja watu watanizungumzia kwa mazuri, tena historia yangu haitafutika hata siku moja. Nasema historia, yeyote ambaye ataongelea kuhusiana na historia yangu, historia yangu haitafutika kuhusiana na ukweli, itabaki hadi mwisho wa nyakati. Miaka mamilioni itapita, mabiliati na mabiliati, mabilioni na mabilioni itapita, lakini haya mambo ambayo neno yameruhusu ni yabadilishi mkiswahili, haya mafundisho yatabaki daima, na najua sina wasiwasi na wapi nitaenda baada ya kutoka hapa. Sina woga wowote, sina woga wa kifo kwamba mtu akifariki ataenda wapi. Haya mambo yote yamepita na wakati. Unaweza ukaogopa kwa namna unaweza ukafariki, hilo ni kawaida. Ikiwa ndo anauawa kwa kisu, kwa baso, kwa nini na nini, unaweza ukapata woga. Simaanishi woga huo mimi, woga tu wa dhana ya kifo kwa yeyote aliye katika ukweli. Sio ishu tena ya kuongelea sana, yaweza ya kumsumbua, kwa sababu najua nini kinaendelea baada ya hapa, ni nini ambacho kinafuata. Aliye na woga wa kifo ni kwa sababu anajua bado angali na kitu ambacho anakifanya ambacho si kizuri. Sasa kama unajua kwamba una jambo fulani ambalo unalifanya si nzuri, rekebisha, badilisha, kwa sababu muda wako haujui. Mwisho wako unaweza kuwa leo, unaweza kuwa kesho, kesho kutwa. Hakuna anayejua kalenda yake iko namna gani. Leo niko hapa mbele yenu, labda kesho siwezi nikakuwepo, kesho kutwa siwezi nikakuwepo. Kwa hiyo hakuna, mimi sijui maisha yangu ya baadaye, ni neno lenyewe ndio linajua, na sijafunuliwa kwamba mwisho wake utakuwa namna gani. Lakini nikiwa bado na ufahamu, najaribu kutembea kulingana na ukweli, najaribu kuacha kabisa kutokutenda dhambi. Yes, hilo jambo lazima kila mmoja afikie katika hatua hiyo ya kutokutenda dhambi kwa hiari. Ukifika kwenye hiyo level utakuwa umepiga hatua. Kwa hiyo wewe unayekuja kunitusi, aweza kuongea mambo ambayo yako tofauti, ujitahidi kwanza kabla ya kuja kuongea na mimi uhakikishe kwamba hautendi dhambi kwa hiari kwanza, kabla ya kuja kuongea na mimi. Hilo tu. Ikiwa unapenda labda wewe mjinga utaenda hivi na hivi, uwe na uhakika kwamba kwanza hautendi dhambi kwa hiari. Hilo kwanza, kwa sababu ndiko niliko mimi, kama unapenda kuelewa. Kwa hiyo twende huko. Sasa kama wewe ungali bado unatenda dhambi tu, hii ikafika unaongea uongo, unafanya hii mambo kawaida kwako, hii mambo kawaida. Kwa nini uje kuongea mambo ambayo haujui na uyafahamu? Unapoingia katika ukweli ni utakaso kwenda mbele. Katika hizi utakataka zenu hautasikia mambo ya utakaso. Tulikuwemo, nilikuwemo. Swala la utakaso ilikuwa ni ndoto, inaongelewa tu kinywa, lakini kwa matendo hakuna chochote. Mimi nawaambia kwa sababu, na ndio maana mimi nafurahia, hakuna yeyote ambaye anaweza kanifunza kuhusiana na Ukristo, kwa sababu mimi nilipita humo. Kama ni kutoa mafundisho katika hizo Biblia niliyatoa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akaniongelea kwamba wewe haujui, angalia Ukristo huko hivi, sasa Yesu alifanya yale mengine. Hata maandiko ya Biblia naweza nikakutajia jinsi yalivyo na kupatia tena ufafanuzi wa kina tena zaidi sana. Kwa hiyo hauwezi ukaniambia kitu chochote kuhusiana na mambo ya Biblia. Wewe ambao unasema kwamba weka simu yako hapo, weka namba ya simu ili tukupigie tukufunze vizuri. Unifunze kitu gani? Utanifunza nini wewe nisichokijua kuhusiana na mambo yako ya Biblia? Nini ambacho wewe mimi napata mafundisho kutoka kwenye chanzo chenyewe. Mimi sifunzwi na hao wanaojiita wanateolojia wanaoji Kujiita manabii za mitume. Mimi nafunzwa na mzaliwa wa pili. Hivi mnajua maana ya mzaliwa wa pili? Aidha, mzaliwa wa pili ni nani? Hakuna shule duniani ambayo inaweza ikapita shule ambayo sisi tumo duniani. Ndio shule ambayo mimi nimo na bado ni mwanafunzi kama wanafunzi wenzangu, nao pia tuko katika njia hii. Kuna ndugu yangu mmoja ambaye aliuliza swali kuhusiana na hii wanasema earth flat, anaonyesha kuhusiana na hii dhana ya nani ya kwamba dunia ni duara, za dunia wanasema kwamba iko flat. Sasa inamchanganya sana. Niliandika comment, sijui kama ataelewa, ndio maana nikaona kwamba acha nichukue tu na mfano ili niko na apple tu hapa, niko na apple ili kwamba nimueleweshe vizuri. Niko na apple. Kikawaida ningekuwa na chungwa ndio ingekuwa sawa, za limao ingekuwa vizuri zaidi sana, lakini nafikiri huu utaelewa. Tuseme kwa mfano hii, huu ndio ulimwengu. Sasa hapa nina kisu, nitakata katikati, nitakata katikati, lakini nitakata katikati, haitakuja katikati vizuri, kwa sababu kila utaelewa kile ninachopenda kumaanisha. Mhm. Nimekata. Unaona hii mbegu hapa, hii nyeusi hapa. Sasa aliyeuliza swali anajua yeye mwenyewe. Unaona hapa, yaani hivi ndivyo ilivyo. Unaona hichi cha juu, ndio ukitoka nje ukiangalia hivi unaona mawingu nini nini, ndio hiki Sika unaelewa hivi. Sasa hapa katikati ndio hii anga ambayo unaiona pale, anga tu, haujafika kwenye nyumba na mengine. Sasa hapa unaona hii hapa ndipo kwenye nyumba, yani watu wanajenga hapa, yani hapa ndio tunakaa, sio kuko flat. Aha, humu ndio watu wanakaa. Unaona hii hapa, hii nyeusi hapa ndio tuseme kwa sasa hivi wanasema bara, bara zote ziko humu, ni kama vile mfano bara zote ziko humu, na huku kote pembeni ni maji, ni maji, ni maji, ni maji, ni maji, lakini watu wanaishi humu. Kwa hiyo wakisema kwa mfano dunia ni duara, ni kweli ni duara, lakini sehemu ambapo watu wanakaa iko tambarare, ndio hii hapa, ndio maana. Kwa hiyo dunia ni duara, lakini mahali panapokalika ni hivi, ni flat, ni tambarare. Tuachane na swala sasa kwamba kuna milima na nini, sawa, lakini hauwezi ukajenga aweze utulie kwenye mlima, ambao wengine wanajenga, lakini namaanisha kwamba ndivyo. Kwa hiyo usijisumbue tena ndugu yangu, aweze kujiuliza maswali, dunia iko mviringo, aweza iko duara, iko namna gani? Sasa haya mambo tunayajua kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa pili amekuja kutufunza. Ila zamani na mkiangalia hata wakati huu wanapowachorea nani ramani za dunia iko hivi, iko hivi, alafu wanachora Afrika iko hapa, Asia iko hapa, yani ndege inapoenda inaenda inazunguka hivi yuu, hawajaelewa chochote. Hapana, ni hapa ndani kwa ndani, na hivi jinsi nilivyokata hii sehemu ya juu iko sawasawa na sehemu ya chini. Hivi mnaelewa vizuri? Sehemu ya juu iko sawasawa na sehemu ya chini, kwa sababu ilikatwa katikati top, alafu hiki ikasukuma juu na hii ikabaki chini. Kwa hiyo mwelewe sasa, chini kuna nini? Chini kuna nini? Ndio watu wanafikiri kwamba oh, tutachimba dhahabu, tutaimaliza, tutafanya. Utamaliza namna gani? Ndio maana kuna madini ambayo yameshushwa chini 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 chini, ambapo hakuna mtu kwa sasa hivi ambaye anaweza akafika sehemu ambapo imewekwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii zana hii yao nani nadharia yao ya nani ya duara za flat za nini, nafikiri umeelewa vizuri kuhusiana na swali lako. Sasa ni kule kidogo eh? Mm, mm, sio kabaya, kako sawa.
Leo ni mafundisho ya kipekee, si ndio? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Nikupenda kuambia kwamba kuna makosa mengi ndani ya Biblia na kuna maandiko mengi ambayo yanathibitisha kuhusiana na kwamba mtu mweusi ni historia yake ndani ya Biblia. Kuna maandiko ya kutosha, kuna mafundisho mengi ambayo tumeanza nayo mapema kabisa kwenye video za mwanzo mwanzo, ambapo utakuta tungali tunaongelea kwanza, tunasema Mwenyezi Mungu, Bwana Kristo, mambo kama hayo kitambo kabisa huko. Lakini kadiri unavyoendelea kukuja, kadiri level ya mafundisho inaendelea kukua, na hadi muda huu mafundisho mengine na viwango vingine viwango vya juu tena zaidi. Usiogope. Kama una maswali uliza maswali, majibu utapata tu. Usisikilize mwingine anapokuja kukuambia kwamba "Ah, achana na hao, hao ni wapinga Kristo hao." Hapana, achana kumsikiliza. Muulize tu, wewe unaona kwamba ni mpinga Kristo kwa nini? Kwa sababu sisi hatujawahi kupinga Kristo eh. Sisi tunasema kwamba Yesu tu hajawahi kuwepo. Sasa Yesu sio Kristo. Yesu ni alibuniwa tu, walimbuni tu, hajawahi kuwepo, na anaongea uongo, hapana mzaha. Kwa wale ambao wanaweza kufikiri labda mimi naongea tofauti, kuna maandiko ambayo yanasema Luka sura yake 24, muangalie gisi Yesu wenu anaongea uongo. Luka sura yake 24, sikuwa niangalia haraka haraka kwenye Luka 24, Luka 24, naenda kwenye nani, habari njema, kwenye tafsiri ya habari njema 24 mstari wake wa 15, hapa wanawaambia kuhusiana na historia kwamba huyu wanaita Yesu alikuwa ameshafufuka, lakini akakutana na wanafunzi baadhi, wanaelekea wapi? Wanaelekea Emmaus, wako njiani kwenda Emmaus. Na mstari wa 15 sasa uon- walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Kwa hiyo nyote mnajua hiyo hadithi. Sasa ilipofika kwenye mstari wa 28 kule, sasa ndio hapo ataongea he. Walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Ina maana kwamba alijifanya kama vile anaendelea na safari, lakini lengo lake halikuwa kuendelea na safari. Kwa hiyo alidanganya, alisema uongo kwa vitendo. Mhm. Hajaishia hapo, hata kitabu cha Yohana. Ndugu zangu, tulikuwa mbali sana. Yohana sura yake ya 3 mstari wa 13 anasema hakuna mtu aliyepata kwenda juu mbinguni isipokuwa mwana wa mtu ambaye ameshuka kutoka mbinguni. Huu ni uongo pia. Enoki alipaa mbinguni, Eliya alipaa mbinguni. Mambo ni mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo tu kuonyesha kwamba msiwe na wasiwasi. Historia ya Biblia ni historia yetu sisi watu weusi, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, lakini wazungu walibadilisha, wakabadilisha majina nini na sehemu ambapo wazee wetu walizaliwa nini, yani mambo yote, historia yote ya Biblia yote ambayo wameandika ni mambo ambayo yamepitika Afrika tu eh. Msifikirie sehemu zingine, na mtoe akilini hao wanaojiita kwamba wao ndio watoto wa Mungu, wana wa Israeli walio pale. Ondoweni hilo akilini, ni wajinga tu ambao watabaki katika hilo, na nyote mnaona vithibitisho. Tulianza kuongea mapema sana, hadi muda huu watu hawatuelewi.
Na wanaojiita wachungaji wa uongo wako pale kuulilia Israeli, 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 Mungu saidia, Mungu saidia. Nao sio taifa la Muumba lilo, hapana. Kwa sasa hivi nimemsikia mchungaji mmoja wa uongo anaanza kujitetea, anaanza kusema kwamba wale Waisraeli walio pale sio hawa Waisraeli ambao wanaongelewa ndani ya Biblia. Nikasikiliza nikasema be, kama sio Waisraeli wanaoongelewa ndani ya Biblia, sasa hawa wanaoongelewa ndani ya Biblia ni akina nani sasa? Sema tuambie. Nawaambia baadaye, yani hivyo hamjui, watabadilisha mazungumzo, kwa sababu kuna wengine hivi tayari wameshajua kwamba yani hawa jamaa wote ni uongo mtupu. Wengine wameshajua kwamba Kristo alikuwa mweusi na wengine wanajua sasa wataondokana na hilo namna gani. Nawaambia mtabaki kusema tu oh, Yesu alikuwa mweusi. Yesu hajawahi kuwa mweusi. Yesu hajawahi kuwepo tu. Pup. Kristo alikuwa mweusi. Hapana Yesu, Yesu hajawahi kuwepo. Na kama alikuwa mweusi, mtupe jina lake. Kwa sasa Yesu imetokana na tafsiri zenu za Jesus, Yehoshua, Amashua, mtupatie jina lake halisi, aliitwa nani kama alikuwa mweusi? Itafika wakati ambapo hao wanaojiita kwamba ni manabii, kwamba walikuwa wanatabiri, watasema kwamba mimi sikuwa na mimi nilikuwa mkulima. Itafika, mimi subirini, itafika, ni swala la muda tu. Ndio maana ni vizuri mtu kuwa mnyenyekevu, hapana kuwa na kiburi. Mnyenyekevu ndio mtu ambaye anainuliwa. Mnyenyekevu ni mtu ambaye hajioni kwamba yeye anajua kila kitu, mtu ambaye anakubali kufunzwa, mtu ambaye anakubali kukosolewa, mtu ambaye anaambiwa kwamba hiki sio hiki, ni hivi, na anaelewa. Kwa hiyo nimeongea nanyi kama vile ndugu zangu, nimewapa mashauri na kuwaonyesha kwamba ukweli uko wapi. Nje ya huu ukweli, hata ujifariji namna gani kwamba labda utaokolewa, utaenda mbinguni kwa sababu katika imani, nakuambia hey, ili unaweza ukakubali, unaweza ukakataa, halibadilishi chochote, ila nakuambia ukweli ni kwamba bila kupita katika huu ukweli, sahau wokovu. Inawaambia sahau wokovu, utapita kwenye hukumu. Na hukumu haiji leo kesho, kama gisi hukumu zenu zinavyokuwa, mtu anavyofariki kwamba anaanza kuungua. Moto haupo, moto wa jehanamu kwamba watu wataungua, watu wanaungua, ni uongo mtupu. Hilo nalo pia nawachia. Hizo ni tema ambazo zinahubiriwa ndani ya mikusanyiko ili kuwaogopesha na muzidi kubaki na mulipelipe pesa pesa pesa, mwapatie wachungaji wenu tumbo huko hup, tafikiri kwamba ni waja wa uzito, lakini nyinyi waumini tumbo zinaendelea kurudi nyuma hup, hup, hup. Wenzenu la duniani wanawalisha na tena wanawapatia uongo tena, ndio wanaendelea. Hamstahili kuwapatia hata chochote. Anayestahili kupewa ni yule ambaye anaongea ukweli, na tuko naye mmoja tu ambaye ni Mzulula 100. Yeye ndio anastahili kula chakula chetu sisi. Yes, yale ambayo tunayapata yale sisi tunampatia kwa sababu ametufanya tuwe kama gisi tulivyo. Tunajitambua, tunajijua sisi ni akina nani. Ana haki ya kula. Hapana wengine wote ambao ni majambazi, wezi, wameweka ya mambo ya mabusiness. Oh, mafuta, oh, upako, maji ya upako, oh, chumvi ya upako, chupi za upako, n'importe quoi. Tunasubiri museme na Mungu wa upako, n'importe quoi. Hivi wakati tangu vile mlipoanza kuongea uongo hadi muda huu hivi, kila wakati wako katika kuangalia hivi, tumeshafanya hiki, sasa tufanye kitu kingine kipi kipya ambacho kinaweza kuwavutia tena wengine. Katika wakati mtashindwa tu, ndio maana baadaye mtaanza kuombana, hey, mlete kucha, mlete hiki, mlete hivi na hivi, mtafika mwisho. Ukweli hauna mambo mengi. Ukweli unaomba watu wanyenyekevu tu na watu waelewa na watu ambao wanapenda kubadilika tu, kutembea kulingana na ukweli. Basi hakuna mambo mengi sana ambayo ukweli unakuwa. Kwa hiyo karibuni katika mafundisho. Mafundisho haya unayapata kwenye channel hii ya YouTube Imani Mcimbwa. Kuna sehemu zingine mbalimbali ambazo wapendwa nao pia wanaendeleza ili gurudumu.
Na mafundisho mengi yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tuko sehemu zote, uende TikTok tupo, Instagram tupo, kwa sababu tunaenda kuangalia, tunatembea kutafuta ndugu zetu wengine ambao wako tayari kukubali ukweli, kuachana na ujinga ambao wakoloni walileta. Acheni na kwenda kwenye wakemiti na mengine. No, mkienda kwenye wakemiti hamjabadilisha kitu chochote. Yaani kama vile ni kama vile ni treni moja ambayo kichwa kimeondolewa kimewekwa kichwa kingine, lakini treni ni ile ile tu. Njoo hivyo vyote. Ukweli uko hapa ndugu zangu, na wala msiogope, msio na wasiwasi. Hivi mnaona wakati ninapoongea mimi mnaniona kwamba labda niko hapa kama vile unyonge nyonge nini, kajamaa labda nikaongwa. No, hapana. Huu ndio ukweli. Yaani usio na wasiwasi, usiogope. Unaogopa kitu gani? Usiogope. Uamuzi ambao umeufanya ni wa busara. Achana na huyu anayekuambia kwamba "Achana na hao wako hivi", achana naye huyo. Siwe sikiliza tu. Hapa kuingie mtu ambaye hajatumia hiari yake, na hakuna mtu ambaye yuko katika ukweli ambaye atakuja kulazimisha kwamba hey, ingia tu, unatakiwa kuingia. Nao hilo alipo ni katika dini huko. Hapa unatumia mantiki kabla ya kukubali ukweli, unajifunza kwanza. Kwanza unaomba yani usikilize karibu video zote. Kwa sasa hivi tuna video zaidi ya 600 kwenye YouTube hapa, zaidi ya 600 video, na ukifika hata kwenye video hata 20 za 15 tu, hata uelewa wako tayari umeshakuwa tofauti na watu wengine. Sasa ufike kwenye video 100 utakuwa namna gani? 200, 300, 600. Sio kwamba utatembea na kiburi, kwa sababu kiburi sio kizuri kwa namna hiyo, lakini unasema yes, nimefika hapa, nimefika. Kwa msiogope ndugu zangu, huu ni ukweli wenu. Achaneni na hao wanaojiita wachungaji wa manabii kwamba wanaona kitu wanafanya miujiza. Hakuna muujiza ambao wanafanya hata mmoja. Hakuna nabii yeyote ambaye yupo katika ukweli au mnaowaita. Hakuna muujiza wowote ule. Ah, kaka Imani, mbona tunaomba Yesu na anafanya? Achani na hivyo. Hayo ni mambo ambayo nafikiri wewe. Kama unapenda kujua ni nini kinachotendeka, uliza. Kuna mafundisho yote tumeshaongea kila kitu. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Achana na mambo ya miujiza na mengine, kwanza utakaso kwanza, kwa sababu utakaso ni muujiza wa kwanza kuliko miujiza mingine yote ambayo unaweza kupata. Kuacha kitu ambacho ulikuwa unakitenda kibaya na unaacha na unaanza kufanya mambo ambayo yanatakiwa, na huo ni muujiza. Wengine wanasema kwamba ya kaka Imani, mbona mimi nilikuwa navuta, ah, mimi nilikuwa napiga punyeto, ah, mimi nilikuwa nafanya nani, nilikuwa na nani na nafanya nini, wanafanya nini wanawake nao pia, mbona nimeacha, Yesu ameniokoa, amenisaidia. Amekuacha namna gani? Anaweza akakuachisha hiki na unaendelea na uwezo unamwamini. Sasa umeacha kitu gani? Si unaenda kupiga magoti na unamuomba tu na unamwabudu. Anaweza akakufanya kwamba uache hiki na uendelee na kitu kingine. Basi tatizo liko wapi? Lakini hapa tunaongelea kuhusiana na kuacha na kuacha vyote, hakuna yani, unaacha unasonga. Kwa hiyo ndugu zangu, mafundisho ya leo yalikuwa hayo tu ya kipekee ya kuwapatia tu motisha, kuambia kwamba msiogope, kwamba karibuni katika ukweli, jifunzeni, sikilizeni mafundisho. Kama kuna maswali ulizeni, kama hamuelewi sehemu mnauliza, mnapewa majibu, alafu mnasonga mbele. Hatujui muda gani ambao unatubakia tena hapa duniani ili tuondoke sasa namna gani, hatujui. Kwa hiyo tujitayarishe, yani kila siku tu tunaishi kama vile tunaishi siku yetu ya mwisho tu. Luba anaendelea kujitukuza.